Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza leo, lazima uamue unachotaka. Unataka nini kwenye maisha? Unataka kuwa ni mtu unayelia kila siku? Unataka kuwa ni mgonjwa kila siku? Unataka kuwa ni mtu uliyekata tamaa kila siku? Hapana, wewe ni mtu ambaye unataka ufanikiwe, unataka uwe nyota, unataka ubarikiwe, unataka umuone Mungu, unataka upate nguvu za kimungu kwenye maisha yako. Leo ukianza kuamua kile unachokitaka, ukaanza kukisimamia na kufanya mambo ya msingi kwenye maisha, na kupa uhakika kila unachokihitaji umepewa mamlaka ya kukimiliki, umepewa mamlaka ya kukichukua, umepewa mamlaka ya kukitawala. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, lakini kila chochote kile utakachokifungua duniani kitafunguliwa na mbinguni, na utakachokifunga hapa kitafunguliwa hata kule. Ni mambo mangapi ambayo unataka kuyafungua leo? Ni jambo gani unataka lianze kukuandama? Je, ni biashara? Je, ni pesa? Je, ni mafanikio? Je, ni kustawi? Je, ni kuwa nyota? Je, ni kubadili historia ya maisha yako? Chochote unachokihitaji, una nguvu katika ulimi wako, una uwezo wa kunena chochote leo kikaanza kuandama. Kuna watu duniani wapo wanakutamkia mabaya, wanakunenea mabaya, wanakuambia wewe utopata mtoto, utopata kazi, utopata biashara, utopata huduma, utokuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini leo anza kukataa kila sauti na maneno yanayotamkwa. Kumbuka watu waliofanikiwa walitumia mdomo wao kunena vitu mpaka leo vimevutia vitu vikubwa kwenye maisha yao. Lakini leo ukiweza kutumia ulimi wako katika kunena, kuzungumza na kutamka unachokihitaji, kila chochote unachokihitaji kitaanza kuandama, kila chochote unachokihitaji kitaanza kufuata, kila chochote unachokihitaji kitaanza kuandamana. Kumbuka wewe umezaliwa kuvutia vitu. Kumbuka wewe umezaliwa kuvutia. Kama Yesu Kristo alipovutia uvumba na maneno, tunu na dhahabu kwenye Mathayo 2:9 mpaka 12, wewe kwa nini usivutie vitu vikubwa hapa duniani? Kama wakina Petro walipomjua Yesu, samaki wakamkimbilia hadi wakaomba majirani. Kwa nini wewe wateja wasizidi kwenye biashara yako hadi uombe majirani wakusaidie? Maisha hapa duniani, tengeneza abundant mindset. Tengeneza kwamba akili yako, mawazo yako, fikra zako, maisha yako yana kila kitu kwa sababu unaye Yesu Kristo. Alafu kila kitu kilichozaliwa na Mungu kitakuandama, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lakini pia anakuambiaje kwamba yote yanayotamaniwa na mataifa yatakuandama, ukisoma Hagai 2:6 mpaka 9. Maisha hapa duniani, usikubali kila siku kuwa maskini, usikubali kila siku kukata tamaa, usikubali kila siku kuwa na hofu, usikubali kila siku kuwa na mashaka, kuwa mtu ambaye haufanyi jambo lakini umekaa tu kwamba basi naogopa. Lakini ukikaa ukaogopa, ukikaa ukashindwa, ukikaa ukashindwa kujaribu, hicho kitu hakitokupa chochote hapa duniani. Unaweza uombe, ukeshe, ufanye kila kitu, lakini kama hautoleta imani katika matendo, Yesu Kristo ukamweka kwenye matendo, kila siku utakuwa ni mwombaji lakini maskini. Maisha hapa duniani lazima ujue kanuni kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Ndio maana alipotoa talanta akawapa wengine 5, 2 kwa 1. Yule mmoja ambaye hakuzalisha alitupiliwa mbali na akanyang'anywa. Leo fanya jambo ndugu yangu, usije ukawa ni mtu ambaye utaomba sana lakini bado ni maskini. Hutakiwi kuogopa mtu yeyote kwa sababu unaye Yesu ambaye anakutangulia na damu yake ya thamani ilishakufunika. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Unaweza kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Don't fear, fear not. In Jesus name. Amen. Shalom.